Katika mazishi hayo wasanii mbalimbali walibubujikwa na machozi wakati mwili wa marehemu Sharo Milionea ukipelekwa makaburini mara baada ya viongozi wa dini ya Kiislamu kusoma dua ya kumwombea marehemu.
وليكون سببا لدخولهم في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة.
Baada ya mazishi ya Sharo Milionea, baadhi ya wasanii na viongozi wa chama na serikali walizungumzia kifo cha msanii huyo kuwa ni pengo kubwa katika tasnia ya filamu na muziki wa kizazi kipya hapa nchini.
Tumepoteza jembe. Tumepoteza jembe kwa sababu Sharo ni msanii ambaye alikuwa anachipukia na ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri. Sharo ni msanii ambaye alikuwa na vipaji viwili tofauti, vipaji vyenyewe vilikuwa vikubwa. Alikuwa na uwezo wa kuimba na alikuwa na uwezo wa kuigiza, na amefanya vizuri katika game zote kwa wakati mmoja. Ni mwigizaji wakati huo, wakati huo ni mwimbaji na alikuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepoteza jembe muhimu sana, alafu bado ni kijana mdogo.
Marehemu namkumbuka toka tunaanza kazi. Kuna kazi moja alisema iliandikwa, ilikuwa na jina la Piga Picha Choo Ushinde. Marehemu ndo nimemfahamu pale, na kwa kweli baada ya pale tulikuwa na uhusiano mzuri.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa chama na serikali pamoja na wadau wanaosimamia tasnia ya usanii hapa nchini wamesema ni vyema serikali ikaangalia uwezekano wa kulinda kazi zake alizoacha marehemu Milionea ili mapato yatakayopatikana yaweze kumsaidia mama yake mzazi ambaye ni mjane.
Naiomba serikali iangalie kazi zake alizoziacha, ingawa hizo hata kidogo kilichopo mama yake asaidiwe, waangalie wadau wa sanaa, wamjali mama yake.
Serikali ione umuhimu wa kusimamia shughuli zake alizokuwa anazifanya ili ndugu zake, wazazi wake waweze kunufaika na kile ambacho kijana wao amekifanya.
Mungu aiweke roho ya marehemu Hussein Ramadhani Sharo Milionea mahali pema peponi. Kutoka hapa katika kijiji cha Lusanga kilichopo wilayani Muheza mkoa wa Tanga, ni William Mngazija, ITV.